Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amevunja ukimya na kufunguka kilichoiadhibu klabu yake katika mchezo Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya watani wao Yanga. Manara amesema kuwa Simba ilistahili kushinda mchezo huo kutokana na uwekezaji wao ambao umefanywa mpaka sasa, huku akiwarushia lawama baadhi ya wachezaji kwa kutocheza kama mashabiki walivyotegemea. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 2-2 ambapo Simba ikitawala kwa kipindi cha kwanza ikipata bao moja, huku Yanga ikiamka na kushambulia kwa nguvu katika kipindi cha pili na kufanikiwa kurejesha mabao yote mawili. Na mnukuu Manara, "Lau wachezaji wetu mngekumbuka maneno ya huyu tajiri siku ya mchezo wa jana, hizi tambo za kupata draw zisingekuwepo. Wenzetu hawapati mnachokipata, wanapanda daladala hadi Mbeya, hawakai kempu nzuri, hawalipwi kwa wakati, hawapati bonasi mzipatazo, lakini wanawazidi fighting spirit na commitment kwa mbali sana. Bado thamani ya jezi ya Simba kwa baadhi ya wachezaji wetu mnaiangusha. Kweli mpira una matokeo matatu, ila kwa jana, bila kupepesa macho, ile sare haikustahili kwa ukubwa wa Simba. Mmewaangusha sana mashabiki wetu ambao always wanakuja kuwapa nguvu. Mimi binafsi najiuliza, nitakuwa nayo legitimacy ya kuwaita kwa nguvu mashabiki uwanjani? Bodi yetu makini mmeiangusha, management tumeloa kabisa, na mnampa wakati mgumu mno tajiri anayeweka pesa zake. Kifupi, baadhi yenu mmeboa mno, ukweli mchungu," amemaliza Manara. Sare hiyo imeonekana kufurahiwa na mashabiki wa Yanga, huku wengi wakisema kuwa Simba walikwenda uwanjani na matokeo yao, hivyo wanafurahia kwa sababu walijihisi wanyonge kabla ya mchezo huo.